Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa hiyo kesho tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, atatufungulia na utaratibu zaidi utaelezwa baadaye. Mimi ninayo furaha kuwaona tena na naona leo nyomi la kutosha, sababu tulikutana mwaka jana Dar es Salaam, si ndio? Tukachambua, tukachakata mambo mengi. Mwaka mmoja sasa, yako mengi yametokea kwenye sekta zetu. Kuna miongozo mingi imepita hapo katikati, kuna mikakati mingi sana inakuja, mingine inachakatwa, lakini mwaka mmoja tangu tukutane Dar es Salaam, kuna maelekezo pia mengi yametoka ya viongozi, na mwaka mmoja tangu tukutane Dar es Salaam, hata sisi wenyewe kwenye mambo yetu fulani fulani tuliyojadili Dar es Salaam, yako mengi ya kiutekelezaji ambayo yamefanyika kuhusu kada yetu na kada zetu hizi mbili. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana, huenda kuliko wakati wowote katika historia ya maafisa michezo na maafisa utamaduni. Jipigieni makofi basi. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana ambacho tunaamini wengi katika ninyi mtakubaliana nami kwamba kada zetu hizi kadri kila tunavyokwenda zinazidi kuboreka, umuhimu wake unazidi kuonekana, kuonwa na wengi. Sasa tunaamini kadri tunavyojipanga kwenye vikao kama hivi watakuwa wanazidi kuelewa umuhimu wetu. Lakini niseme tu kwa ufupi, kada ya maafisa michezo na maafisa utamaduni ambao ndani yenu pia kuna sanaa umo umo, mnatumikia kada ya kimkakati sana kwa nchi. Mnatumikia kada ya kimkakati sana kwa nchi. Hakuna taifa lisilokuwa na utamaduni wake. Na katika zama hizi za kijiji kinaitwa utandawazi, tuna changamoto kubwa sana, namna gani tutajifunza tamaduni za wengine, lakini namna gani vile vile tutaendelea kulea na kuenzi tamaduni zetu. Kikao hiki tunakutana kipindi cha kimkakati sana, kipindi cha kuona ni mambo gani ya kimaadili, mambo gani ya mila zetu na desturi zetu tunayopaswa kuendelea kuyasimamia na kuendelea kuyaenzi bila kukataa mapya ya utamaduni mpya ambayo ni mazuri, tunaweza tukayachukua yakasaidia jamii zetu. Tunakutana katika kipindi ambapo lugha ya Kiswahili, johari nyingine muhimu sana kwa nchi yetu, kimepata msukumo mkubwa sana kimataifa. Tunakutana wakati ambapo lugha adhimu ya Kiswahili imepata msukumo mkubwa sana duniani. Lakini tunakutana katika wakati ambao sisi wenyewe ndio Waswahili. Sisi wenyewe ndio Waswahili. Tunafanya nini kwenye kukienzi, kukieneza? Na lugha siku hizi ni hiyo ya kubidhaisha Kiswahili ili dunia ijue kwamba imeheshimu lugha ambayo ina wenyewe. Maana kuna lugha nyingine tunaongea mpaka wanatakiwa upindishe pua, si upindishe mdomo ndio uonekane unaongea vizuri, si ndio? Lakini tuna lugha adhimu na aushi tamu yenye ladha unapoizungumza. Unafurahi. Unajua kuna lugha unayoongea una furaha. Lakini kuna lugha unaongea yani unatafuta, si ndio hizo mnaita past tense, future tense, zinagongana katikati. I shall went. Unajikuta vituko vitupu. Lakini lugha aushi ya Kiswahili, umetulia. Nipe andazi, unapewa andazi. Sasa hapo ndugu yangu waambie omba andazi kwa hiyo lugha nyingine, si mtiti. Unaanza kutafuta andazi lina pembe tatu, mara useme triangle, the triangle thing, sijui nini, una struggle. Lakini lugha ya ushi, naomba kitumbua, kitumbua ni kitumbua. Ubwabwa ni ubwabwa. Sasa wengine mmefunga muda sasa, dokta mbona anatupeleka huko?
Lakini ndugu zangu, tunakutana kwenye wakati muhimu sana pia kwenye tasnia yetu ya sanaa ambayo ni sehemu ya utamaduni. Nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Vijana wetu wengi sana wanapata ajira kutokana na sanaa. Sanaa inatengeneza matajiri. Sanaa inatengeneza ajira. Sanaa ni kazi. Vijana wanasema sanaa ni jambo siku hizi. Sanaa ni kila kitu katika kuipunguzia serikali yetu mzigo wa kuajiri vijana wote kwenye kazi rasmi. Tunafanya nini kama wataalamu tunaosimamia kwenye muktadha wa kuhamasisha na sio kudhibiti sanaa? Tunafanya nini? Kwa hiyo kikao hiki kwa kweli ni cha kimkakati na muhimu kuliko wakati wote. Kwenye sekta ya michezo tunakutana katika wakati mwingine muhimu sana kwenye historia ya nchi yetu. Ni kipindi ambacho tuna mashindano mbalimbali ya dunia, timu zetu, vilabu vinashiriki, lakini tunakutana hapa leo ikiwa ni saa chache tangu klabu moja nchini ifanye jambo kubwa sana jana usiku. Na mimi nadhani maazimio ni mwisho, lakini azimio mojawapo la leo ni kuipongeza Simba. Tuipongeze klabu yetu ya Simba kwa kupambana kuliwakilisha taifa vyema katika mashindano ya Shirikisho Afrika, na sasa wanaingia robo finali. Tunafahamu draw nafikiri itachezwa kati ya leo na kesho. Tumjue anayekuja tumalizane naye, tumjue anayefuata tumalizane naye, twende finali tuchukue ubingwa kwa mara ya kwanza. Tunakutana katika wakati ambapo Tanzania miezi michache ijayo kwenye michezo tunakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza kombe la dunia kwa soka la walemavu. Timu yetu ya Tembo Warriors ilishafuzu, mnafahamu, lakini tupo kwenye maandalizi. Mwezi wa 10 mwaka huu wanakwenda Uturuki kulipigania na kulipambania taifa. Makofi kwao. Lakini tunakutana katika wakati ambao tena miezi michache ijayo, Julai, Agosti, timu yetu au timu zetu za michezo mbalimbali zilizopata nafasi, kuna kitu wanaita kota, zinakwenda kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Birmingham, Uingereza, mwezi wa 7 nafikiri kwenda wa 8. Kuna watu wa judo, kuna watu wa weightlifting, kuna watu wa kuogelea, kuna watu wa riadha, na tunakutana pia ninapozungumzia riadha, katika saa chache zilizopita mwanariadha wetu Alphonce Simbu amefanya mambo makubwa kule Milan, Italia. Lakini tunakutana katika wakati ambao nirudi kidogo kwenye sanaa na utamaduni, mwezi wa 10 mwaka huu Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya urembo na utanashati kwa viziwi. Tulieni, Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya urembo na utanashati kwa viziwi ya dunia, sio ya Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tungeweza kuendelea na kuendelea na kuendelea, lakini nahisi kuna watu kama wamenuna hivi wananiangalia. Nimalizie moja. Labda tuseme kwamba tunakutana katika wakati klabu ya Yanga inaongoza ligi. Walau balance. Katika wakati ambao Yanga inaongoza ligi, lakini Simba amefuzu kwenda robo finali ya shirikisho wapi? Afrika. Yote ni mafanikio kwenye michezo. Na kuna watu walikuwa wamenuna kweli kweli kwamba ametajwa Kagere tu, Mayele hajatajwa. Sasa nimebalance, Mayele nimemtaja na Kagere nimemtaja. Kwa hiyo tunaposema haya ni machache na kesho tutaelezwa zaidi. Tunaposema kada hii au kada hizi mbili za kimkakati, ni za kimkakati kweli kweli kwa taifa letu. Mafanikio yote haya machache tuliyoyataja yanatoa ajira kwa vijana, Yanatangaza nchi, taifa letu linajulikana, na huenda tutapata kwenye mijadala humu hata sisi tuna contribute kwenye mafanikio ya sekta nyingine nyingi tu. Inawezekana watalii wanakuja ni kwa sababu wamemsikia Samatta, wamemsikia Simbu, wamesikia hiki kuhusu Mtanzania fulani. Inawezekana kuna wawekezaji wanakuja nchini kwa sababu wamefurahishwa na baadhi ya mambo, ama kwenye sanaa, kwenye utamaduni wetu au kwenye michezo. Kwa hiyo sisi ni sekta ya kimkakati. Mnakutana hapa Dodoma, naomba sana muondoke mkiwa na kujiamini huko.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu.